Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya spinach dip ambayo unaweza kutumia mboga ya pakti ya kuganda au ya fresh, na pia nimetumia kamba ambayo nimeshawachemsha kabla, na nimetumia pakti moja ya cream cheese ambayo ni grams 227, yani ounce 8. Na kwa mboga nimetumia fresh ambayo nimesaga kwenye food processor, lakini kama huna food processor unaweza kutumia kisu ukakata vipande vidogo vidogo. Na kwa cream cheese sikutumia yote, nimetumia kasoro tu, na nimetia na vijiko viwili vikubwa vya Miracle Whip ambayo ni kama mayonnaise lakini ni nyepesi zaidi. Na pia kama hutopenda cream cheese au huna, sio lazima, unaweza ukatia mayonnaise peke yake. Tasaga vizuri, alafu metia chumvi kiasi na pilipili manga kiasi. Na hakikisha kwamba cream cheese yako sio baridi kwa sababu ipate kulainika kwa haraka na uzuri wakati wa kusaga. Na pia nimetia kitunguu thomu cha kusaga kiasi nusu kijiko. Alafu tachanganya vizuri, na nimetia mboga yangu niliyoisaga. Nimeanza nusu kwanza. Nimetumia mfuko mmoja ambao ni grams 227, na nimetia na majani ya giligilani ambayo yanajulikana kwa jina la kotmiri pia au dania, kiasi robo kikombe. Alafu tachanganya vizuri. Alafu nimemaliza ile mboga yangu, na mboga wakati wa kusaga mara nyingine inakuwa ina maji, basi yakamue. Na nimemaliza na dania yangu pia. Na dania kama hutopenda sio lazima, na kama utapenda kuongeza cream cheese au kuongeza mayonnaise unaweza kuongeza. Mapishi kama haya mara nyingi yanakuwa hayana vipimo maalum, ni kitu cha kukisia. Kwa hivyo unaweza kuongeza au kupunguza kitu chochote utakachokuwa hukipendi. Alafu nimetia na kamba wangu, nimewakata vipande vipande, na kitunguu cha kijani na pilipili kavu kiasi, yani si washi sana. Alafu tachanganya vizuri. Alafu nimekamulia na maji ya ndimu kiasi pia, isiwe makali sana, ni ile kupata ladha na harufu nzuri tu. Na dip kama hizi huwa napenda sana kutumia kuweka kwenye biskuti. Ni kitu cha mara moja ukiwa na mgeni wa ghafla au kufanya kama starters, au ni kitu tu cha kula jioni. Pia napenda kutumia kuweka kwenye toast kama hivi, French toast. Na mnaweza kutumia kulia vitu kama matango, carrots au celery au broccoli, yani mboga mboga za aina mbalimbali. Asanteni sana, karibuni tena.
Wageni wakija kighafla hivi, saa zingine tumeketi na haujui utawatengenezea nini, ama labda hauna vitu nyingi kwenye nyumba, lakini mkate sana sana kila mtu ako na mkate nyumbani. Mimi kwangu huwa mkebe wa tuna lazima ikue hapo, manake yanisaidia sana sana sana. Sasa leo nitawaonyesha vile kutengeneza hizi tuna toast. Ni rahisi sana kutengeneza na kila mtu ambaye amejaribu kwangu yuaipenda sana. Anza na mkebe mmoja wa tuna, wataka kuiweka kwa bakuli, ongeza kitunguu maji nusu, dania kama vijiko viwili na kitunguu thomu kama kijiko moja tu. Sasa wataka kutumia uma na uvunje hiyo tuna iwe ndogo ndogo. Ongeza bizari ya pilau, chumvi kiasi, sukari kidogo kama kijiko ndogo moja, alafu mayai tatu. Wataka kuziongeza zote kwenye bakuli yako, wataka kukoroga kila kitu pamoja. Hakikisha kila kitu imechanganywa vizuri, alafu chukua mkate wa boflo, iweke kwenye hiyo yai. Unataka kuipindua, uhakikishe pande zote za hiyo mkate zimepata yai, tuna, kitunguu maji na dania. Hasa hapa nimetumia kikango ama tawa kubwa ndiyo niweze kupika mikate zote mara moja, iende haraka. Hakikisha moto wako uko chini kiasi, alafu wataka kugeuza mkate wako uhakikishe pande zote za hiyo mkate zimeiva. Sasa mkate wako kama ishaiva, unataka kuitoa uweke kando zipate nafasi kuwa baridi, alafu unaweza kuikata. Niliona pembe tatu yapendeza, nikaikata hivyo. Ongeza kwenye sahani, unaweza kuweka ndimu pia, dania kidogo na pilipili. Irembeshe kidogo, wajua binadamu hukula na macho kwanza. Haya, naomba mmependa hii video. Ni yangu ya kwanza kwa Kiswahili, na sasa tutaenda kwa Shuna's Kitchen atuonyeshe kitu nyingine ya kupika kwa upesi.
Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen, na leo tutaangalia jinsi ya kupika hizi bread rolls. Tutahitaji samaki tuna kikopo kimoja, unaweza kutumia kuku au nyama, mikate ya boflo ama ya slesi, Slices tatu au nne ambazo zimetolewa ile nyama pembeni, kiazi kimoja kilochemshwa, bizari nyembamba, pilipili manga, ndimu, kitunguu saumu, tangawizi, yai moja, chumvi. Pia tutahitaji kitunguu maji kimoja pamoja na pilipili boga, na vile vile kama utapenda unaweza kutumia pilipili ya kuwasha. Kwenye pan ama sufuria, pasha mafuta kijiko kimoja au viwili na umpike samaki wako kama utatumia nyama au kuku kwa dakika moja. Weka chumvi na viungo vyote, spice unaweza kuongeza kama utapenda spice nyingine, pamoja na kitunguu maji na pilipili boga ama wengine wanaita pilipili hoho. Zipike kwa muda wa dakika 2 au 3, visilainike sana, viwe kama hivi mnavyoona. Na vikisha kukolea na spice pamoja na chumvi, weka pembeni, kamulia limau na pilipili ya kuwasha kama utapenda. Changanya vizuri na usage viazi ama kiazi chako, si lazima kuweka kiazi. Changanya na mchanganyiko wako ukiwa tayari. Fanya steps nyingine. Chukua mkate wako uroweke ama uroweshe upande mmoja na ukamue vizuri. Chukua kijiko kimoja cha mchanganyiko wako ama zaidi, inategemea unapenda ijae vipi, na ufunge mkate wako kama hivi. Hakikisha umefungika vizuri na tayari kwa kuchoma. Zipake bread rolls zako kwenye mayai ama zigaragize kwenye mayai na uchome kwenye mafuta yalopata kiasi. Hii moja sitaipaka mayai kwa sababu si lazima. Hakikisha moto ni wa kiasi, sio mdogo wala sio mkubwa sana. Zipike pande zote mpaka ziwive rangi kama hii mnayoona. Baada hapo ziondoe na tayari kwa kula. Hii ya mwisho ni ile ambayo sikuweka mayai. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa hii video. Please usisahau kulike, comment na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi na usiwache kuangalia video nyingine. Asanteni sana.
Hi everybody, mi naitwa Farhat. Leo nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza pizza rahisi sana ambayo hauhitaji vitu vingi. So leo nahitaji unga wa semolina, chumvi, mafuta, unga wa ngano, maji ya vuguvugu, yeast. Saizi changanya unga wa kawaida na wa semolina, weka chumvi alafu changanya vizuri. Weka hamira na natumia paketi mbili kwa sababu hii kidogo pizza ni kubwa, yani nitachoma kwa 4 inches tray mbili, lakini kama unataka unaweza kufanya tray moja tu, utakata hii recipe utaifanya kidogo. So changanya vizuri. Umeshaweka mafuta yako, saizi umeanza kuweka maji. Maji kama unatia weka kidogo kidogo, hautaki kuweka maji mengi alafu unga utakuwa mdogo. Sasa weka maji kidogo kidogo huku na kisia, changanya, utaona kama unahitaji kuongeza unga au maji. Kama unaona unga size yako nzuri, basi anza kukanda vile unakanda kama mandazi au chapati. Ikiwa iko tayari, funika, weka pembeni kwa sababu unataka huu unga umuke. Sasa utaanza kutengeneza tomato sauce ya pizza. Weka mafuta na tomato puree, natumia hii hapa kwenye kopo. Weka chumvi, nimeweka na curry powder, pilipili na maji kidogo. Koroga vizuri kama hivyo naona. Unataka isiwe nzito sana, na at the same time isiwe ya maji sana. Koroga, iache anze kupika paka kama kuna maji mengi, paka yabaki kidogo. Saizi mimi kwangu hapa kidogo maji ni madogo, itabidi niongeze, alafu niache ipike. Uone ikoroga kwa sababu kama uikoroga inaweza kuungua. Saizi tutaanza kuweka pizza. Hivi ndivyo vitu vya juu yetu, tuna cheese, tuna bell peppers na pilipili ya kawaida. Unga wetu uko tayari, umeumuka. Saizi tutaanza kutengeneza shape ya pizza. Kama vile nimesema, hii pizza kubwa. Sasa nimekata katikati kwa tray moja.
Natumia unga wa semolina kwa sababu nataka ile pizza iwe na taste kama ya domino pizza, yani inakuwa na certain texture. So yeah, ukimaliza weka kwenye tray. Sio lazima ukiwa unaweka kwenye tray pizza yako iwe yani very smart. Unaweza tu kuweka alafu kisia vizuri mpaka pizza yako yote ingie kwenye pan, yani ikae sawa sawa kama hivyo naona. Don't worry kama unaona kama yani hajakaa sawa, kwa sababu ikichomwa yenyewe itajikunjua vizuri na itakuwa vizuri tu. Kwa sababu mimi napenda pizza isiwe na unga mwingi kama mkate, nataka yani iwe nyembamba. So utaweka tomato yako kama hivyo umeona, paka vizuri kote. Ukiona tomato imekolea, yani kote imekawa sawa, basi weka cheese. Na cheese ikiwa tayari, basi weka pilipili zako. Hizo ni pilipili hoho by the way, ni za nyekundu kama mlivyoona, green na yellow, alafu na pilipili za kawaida zile nizo nazoona hapo naziweka. Kama haupendi pilipili, sio lazima uweke zile pilipili zinawasha. Saizi ichome pizza yako. Recipe nzima itakuwa tayari kwenye ukurasa wangu, nitakuwekea link utapata kuona. Kama pizza iko tayari, basi ikate kama hivyo naona. So hii pizza iko tayari. Hivyo umeona, yani sio nene, yani mkate sio mnene, mkate ni mwembamba sana. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks, bye.